Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji ni mie John Juma. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wazipa Ukraine na Moldova hadhi kuwa wagombea kujiunga na umoja huo. Mahakama ya juu Marekani yasema Wamarekani wana haki kubeba bunduki hadharani. Na kampuni ya BioNTech yajenga kiwanda chake cha chanjo nchini Rwanda. Habari kamili. Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wameipa Ukraine na Moldova hadhi ya kuwa wagombea kujiunga na umoja huo. Uamuzi huo ulifikiwa baada ya majadiliano baina ya viongozi wa nchi 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya katika mkutano wa kilele mjini Brussels jana Alhamisi. Ukraine na Moldova zilituma maombi ya kutaka kujiunga na umoja huo wiki chache tu baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Kupewa hadhi ya mgombea rasmi kuwa mwanachama ni hatua ya kwanza miongoni mwa nyingine nyingi kujiunga na Umoja wa Ulaya. Mchakato huo huweza kuchukua miaka kadhaa. Aidha, nchi hizo zitahitajika kufanya mageuzi kadhaa yanayohitajika ili kuwa mwanachama. Kiev. Marekani itatoa msaada mwingine wa silaha za kisasa wenye kima cha dola milioni 450 kwa Ukraine. Silaha hizo ni pamoja na mifumo mipya ya roketi ambayo ilikuwa juu kwenye orodha ya maombi ya Ukraine. Ukraine imesema mfumo huo kwa jina HIMARS utavisaidia vikosi vyake kuvishambulia vikosi vya Urusi vilivyo mbali. Maafisa wa Marekani wamesema wanajeshi wa Ukraine walipata mafunzo kwa wiki 3 kabla ya kupata silaha hizo. Msaada huo unajiri baada ya Marekani kutangaza msaada mwingine wa dola bilioni 1 wiki iliyopita. Kwa jumla, Marekani imeshaipa Ukraine msaada wa kijeshi wa dola bilioni 6. Washington. Mahakama ya juu ya Marekani imebatilisha sheria ya New York iliyozuia watu kubeba bunduki zilizofichwa katika maeneo ya umma. Uamuzi huo ni wa kwanza wa mahakama hiyo kwa zaidi ya muongo mmoja kuhusu umiliki wa bunduki na unajiri mnamo wakati kuna mjadala mkali wa kitaifa kuhusu sheria ya bunduki. Sheria ya New York iliwataka watu kuthibitisha hitaji maalum la kubeba bunduki iliyofichwa katika maeneo ya umma, lakini uamuzi wa mahakama ya juu umesema sheria hiyo ilikiuka haki ya kikatiba inayowaruhusu watu kumiliki bunduki. Uamuzi huo unasafisha njia kwa kesi nyingine kama hizo katika mahakama kadhaa za majimbo ya Marekani kuondoa vikwazo. Bunge la Marekani limekuwa likifanyia kazi sheria ya kudhibiti umiliki wa bunduki kufuatia misururu ya mashambulizi ya risasi nchini humo. Kwa maoni tofauti, mahakama hiyo ilibaini kuwa mwaka huu pekee kumesharipotiwa mauaji ya watu 277 kufuatia mashambulizi ya risasi. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Beirut. Waziri Mkuu wa muda wa Lebanon Najib Mikati amekabidhiwa jukumu la kuunda serikali kukabiliana na mzozo wa kiuchumi unaoikumba nchi hiyo. Hii ni mara ya nne kwa mfanyabiashara huyo bilionea kuteuliwa waziri mkuu. Alipata kura za kutosha katika mashauriano ya bungeni na kuwapiku wengine waliokuwa wakipigiwa upatu. Ndipo Rais Michel Aoun akamteua kuunda baraza la mawaziri. Hapo nyuma uundwaji wa serikali umekuwa ukichelewa kwa miezi kadhaa kufuatia mivutano ya kisiasa. Mikati amesema Lebanon haina muda wa mahitaji yanayokinzana kutoka kwa makundi pinzani kuhusu nyadhifa za mawaziri. Nchi hiyo ilishindwa kulipa madeni yake mwaka 2020 na sarafu yake imeshuka thamani kwa asilimia 90. Aidha, kulingana na Umoja wa Mataifa, katika kila raia watano wa Lebanon, wanne ni maskini. Mnamo Aprili, shirika la fedha duniani IMF lilisema litaipa Lebanon msaada wa dola bilioni 3 ikiwa nchi hiyo ingetekeleza mageuzi ya kisiasa ambayo wanasiasa waliondoa. Mogadishu. Shirika la kimataifa la Save the Children limeonya kuwa jamii ya kimataifa imelifumbia macho janga la njaa nchini Somalia na kwamba watoto wanakufa kwa sababu hospitali ziko katika hali mbaya. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa zilizotolewa mwezi huu, takriban Wasomali milioni 7.1 Karibu nusu ya idadi jumla ya watu nchini humo wanakabiliwa na baa la njaa, huku wengine zaidi ya 200,000 wakiwa ukingoni mwa njaa. Somalia na majirani zake wa pembe la Afrika ikiwemo Ethiopia na Kenya zinakumbwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea kwa zaidi ya miaka 40. Mashirika ya misaada yameelezea wasiwasi wao juu ya ukosefu wa ufadhili wa kimataifa hasa nchini Somalia kukabiliana na hali hiyo, huku michango iliyopatikana ikiwa chini ya asilimia 30 ya kiwango cha dola bilioni 1.46 zinazohitajika kukabiliana na mgogoro huo. Save the Children imetoa wito kwa kundi la mataifa saba yaliyostawi kiviwanda duniani yanayokutana nchini Ujerumani wikendi hii kulifanya suala la njaa na utapiamlo nchini Somalia na ukanda wa Afrika Mashariki kuwa kipaumbele chao. Kigali. Kampuni ya Ujerumani inayotengeneza chanjo BioNTech imeanza kujenga kiwanda cha kwanza cha kutengeneza chanjo aina ya mRNA barani Afrika. Kiwanda hicho kinajengwa mjini Kigali, Rwanda, kikiwa miongoni mwa viwanda vitatu inayotaka kujenga barani Afrika. Kampuni hiyo inalenga pia kuwapa mafunzo maafisa barani humo kutengeneza chanjo kadhaa kutumia teknolojia mpya ya mRNA. Afrika ndiyo iliyo na idadi ya chini zaidi ya watu ambao wamepokea chanjo dhidi ya COVID-19, ikiwa ni chini ya asilimia 20 pekee ya idadi jumla ya watu bilioni 1.2 ambao wamepokea dozi mbili za chanjo dhidi ya COVID-19. Kiwanda hicho kitakapokamilika, Rwanda italenga kutengeneza chanjo za COVID-19, lakini BioNTech pia inakusudia kutengeneza dawa za kutibu maradhi mengine yanayowaathiri mamilioni ya watu barani humo. Kampuni hiyo ilitangaza itaanza kufanya majaribio ya kwanza kwa wanadamu ya chanjo yake dhidi ya malaria baadaye mwaka huu. Aidha, kampuni hiyo pia inatengeneza chanjo dhidi ya kifua kikuu na virusi vya ukimwi. Hatimaye Teheran. Kituo cha televisheni cha taifa cha Iran kimeripoti jana Alhamisi kuwa mkuu wa kitengo cha ujasusi cha kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Iran Hussein Taib amefukuzwa kazi siku chache baada ya vyombo vya habari vya Israel kumshutumu kupanga njama za kuwaua au kuwateka nyara watalii wa Israel nchini Uturuki. Televisheni hiyo ya taifa haikutoa sababu ya mabadiliko hayo. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.